Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na BILLNASS pamoja na mpenzi wake NANDY. Miongoni mwa wastaa au mastaa walioandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa wenza wao, kwa wapenzi wao, basi BILLNASS ni wa kwanza kwa Tanzania. Yaani BILLNASS kaandika gazeti refu kweli kweli, na ni maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya kumwandikia mpenzi wako, maneno ambayo kiukweli akiyasoma mwanamke wako anapata faraja sana. Watu wengi walikuwa wanamsubiri Zamaradi Mketema ataandika nini, atafanya nini, lakini kwa maandishi tu Zamaradi Mketema haingii hata nusu kwa BILLNASS kwa kile alichokiandika kwenda kwa mke wake. Ameandika maneno mengi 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 sana na ni mazuri kweli kweli, na ameposti video wakiwa zao huko Ufaransa. Nadhani pia ujumbe alioandika NANDY kapteni siku ya jana aliweza kuwasogezea kwa ukaribu kabisa, aliweza kuwasogezea ujumbe alioandika mwanadada NANDY kwenda kwa mpenzi wake. Lakini hapo kuna videos ambazo zinaweza kupostiwa na BILLNASS, na mimi nitakusogezea hizo video uweze kuziona, lakini vile vile nitakusogezea ujumbe ambao ameuandika huyu mwamba mshikaji wetu, ndugu yetu kabisa BILLNASS kwenda kwa mke wake, akijaribu kuelezea hisia kwenda kwa mkewe anavyompenda na kila kitu anachomfanyia. Wapo na mtoto wao, wako Paris, Ufaransa. Tuangalie kwanza hizo video alafu tuone ujumbe alioandika ndugu yetu hapa. Kama mtaka kuangalia video, akasema kwamba leo nimetamani sana kuandika caption ndefu kuhusu upendo wangu kwako. Nikagundua mtandao hauna nguvu ya kubeba uzito na maana halisi ya kile kilichopo ndani na kwenye kuta za moyo wangu. Huyu ni BILLNASS anaanza kusema kwamba leo nimetamani sana kuandika caption ndefu kuhusu upendo wangu kwako. Nikagundua mtandao hauna nguvu ya kubeba uzito na maana halisi ya kile kilichopo ndani na kwenye kuta za moyo wangu. Nikafikiri labda ni muda sahihi sasa niandike kitabu juu ya namna ninavyokupenda na shuhuda zangu juu ya upendo wako kwangu. Mazuri ulionitendea, mengi tuliyopitia, na furaha nilionayo kila itwayo leo kuamka pembeni ya mwanamke mzuri kama wewe na mwelewa, lakini pia ni rafiki pekee ambaye ananijua zaidi ninavyojijua, na sina shaka hata chembe ya upendo wangu kwako, upendo wako kwangu. Hata kama nisingekuwa na macho ya kuona wala masikio ya kusikia sauti yako, bado ningeufeel upendo wako halisi. Lakini bado nikagundua kurasa 3000 za kitabu hazitoshi kubeba maana ya upendo wangu kwako. Huyo ni BILLNASS. Akasema kwamba hakuna mwandishi mzuri wa fasihi anaweza kuwasilisha kwa ufasaha ninachotaka kusema juu ninavyokupenda na kumaanisha ninapokuita mke wangu. Pia nikawaza nakala bilioni 1 za vitabu kuhusu mapenzi yangu kwako hazitoshi, maana kwenye ulimwengu huu wa sasa kuna wengi wanapaswa kujifunza upendo kupitia ninavyokupenda, ama namna unavyonipenda, walau wajue thamani ya upendo. Basi wacha niseme tu kwa haya maneno machache ambayo yanaweza yasibebe uzito, lakini sina namna ya kukwambia zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumba ulimwengu na ndani yake ukawepo wewe ambaye unafanya nitamani kuishi milele nikiwa kando ama natizama tu paji la uso wako. Nakupenda sana NANDY wangu, mke wangu. Happy Valentine mke wangu kipenzi. Valentine kwetu ni issue, ni zaidi ya siku. Nakupenda sana kipenzi changu NANDY. Maneno mazito kutoka kwa Billnass akimwandikia mke wake.
Nandy akaja kusema kwamba nakupenda sana, na Paris baridi ni kali sana, niko tayari kwa mambo ni moto kweli kweli. Nandy akamwambia yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kwa mapenzi mazito, yuko tayari kwa mahaba. Jamani, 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 mambo ni moto. Nandy akamwambia Paris na Faransa kuna baridi kubwa sana. Kwa hiyo yeye yuko tayari kwa mnyanduano kama kawaida. Huyu akaja kumwambia kwamba Nandy wewe ni kiboko kweli kweli, na Ndela unatufanya sisi ambao hatuko kwenye mapenzi tutamani zinaa jamani, utazaa kama panya, shauri yako. Wanasema kwamba mwanamke akikupenda alafu itokee na wewe ukampenda, hata kuzaa kwake ni raha tu, burudani, yani anakuwa na furaha tu. Hongera Nenga pamoja na Nandy. Wanasema Nandy unampenda mmeo mno, macho yako tu yanaonyesha unampenda sana mume wako, hongereni sana. Wanasema kwamba ungemzalia tena mtoto mwingine, jamani mnapendana kweli kweli. Wanasema kwamba mkwe, hii barua naomba ni copy nikapesti sehemu na mimi BILLNASS. BILLNASS akamwambia kwamba copy tu mama, haina shida. Wanasema lolimodo wangu Nenga nakupenda sana. Whozu akasema kwamba ka I say mambo ni hatari, pu pu unakwenda pu. Wanasema kwamba barua peji 6 kubwa sana I say. Wanasema kwamba barua peji 6 mkubwa, nimependa kwa kweli. Wanasema nyie hadi hii siku ishe nitakuwa nishakufa kwa pressure. Kwani wanaume wa hivi wanatoaga wapi jamani? Mbona mimi sipati mwanaume wa hivi jamani? Na mimi kuniandikia maneno mazito na mazuri kama haya. Wanasema akitoka dada Zama kwenye kuandika waraka wa amani kwa Wakorinto kuhusu mapenzi, anafuata kaka yetu BILLNASS. Yuko vizuri sana. Wanasema kwamba kumbe ulituchuza ukatuambia siku tu, kumbe ni zaidi ya siku. Wanasema kwamba hapa kuna tarehe 16, siku ziko mbele kutokana na utofauti wa masaa, na hayo caption ni birthday wishes, tubaki kwenye pu. Wanasema kwamba sema hii ngoma ilikuwa naikubali sana ise. Wewe mwambo unajua kuandika sana kwa kweli, mapenzi yako vizuri sana kwa kweli. Wasema Valentine sio issue, kumbe ulituchola tu jamani. Nenga umesababisha mai wangu aniambie Valentine kwetu sio issue, si ni siku tu jamani da. Na kuamini matokeo yake umesaliti. Wasema kwamba waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati huu. Wasema kwamba du, umetudanganya kwa nyimbo jamani, kumbe Valentine sio issue, kumbe wewe unaifanya kuwa ni issue. Wasema Valentine ni issue kwa kweli. Hongera sana BILLNASS na Nandy kwa kuonyesha upendo, mnazidi kuonyesha na kutuaminisha kwamba nyie mnapendana kweli kweli. Kwa sababu BILLNASS unafaa kuwa mdogo wa Eric Shigongo, maana unaandika kama anavyoandikaga vile vitabu vyake vya Rais anampenda mke wangu. Yaani kitabu ni kirefu baraa. Anyway, acha na mimi nikuandikie makala ndefu kama hivi. Umejijaradia na mke wako hadi vitu ninavyofika mapajani ili kukwepa baridi, lakini mmesahau mtoto mmemvalisha kaptula jamani. Hata kama ni wa kwenu basi mngemvalisha warau nyeramumo, lile lina joto sana. Ushalobalo na mkeo mnaona ni mzuri, lakini kumjali mtoto wenu mnasahau. Okay, anajaribu kuwakumbusha wasimsahau mtoto wao kumvalisha nguo ambazo kidogo zinazuia baridi. Huyo ni BILLNASS na mkewe wakijaribu kuandikiana jumbe ndefu kweli kweli. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka mtako kupitia sasa nao, lakini kama una mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi kusogezea taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao.